Recently kuna hili tukio ambalo limetokea la Diamond kuonekana yuko hospitalini na kwa inavyoonekana ni kama vile alikuwa anafanyiwa check up ya mguu wake. Sasa nadhani watu wengi watakuwa wamesahau juu ya nini ambacho Diamond Platnumz kuna kipindi fulani kilishawahi kuonekana upande wake, alafu watu walifikiria tofauti kabisa na vile ambavyo kumbe uhalisia upo. Sasa hizi picha ambazo zimeonyesha akiwa hospitali, watu wengi wamedefine tofauti tofauti, kila mmoja amesema kadri anavyojua mwenyewe, lakini ukweli na uhalisia, kuna moja ya tukio ambalo lishawahi kutokea ambalo linaweza kuwa lina justify ama linathibitisha ukweli wa hiki ambacho kimeweza kumtokea Diamond Platnumz na kuonekana yuko hospitalini muda mchache tu ama siku kadhaa tu kabla ya ule wakati wa show yake kuweza kutimia kimataifa zaidi. Sasa nitakupa update juu ya kile ambacho kilishawahi kutokea, pengine kinaweza kikakupa kumbukumbu ya hili tatizo ambalo Diamond Platnumz yuko nalo na kuonyesha kwamba hiki ambacho kimeweza kutokea sasa hivi sio kitu kigeni, kwa sababu ni tatizo ambalo analo kwa muda sasa kwenye mguu wake. Sasa kabla sijaweza kukupa hii update mpya, naomba nikukumbushe muda wangu maana kabisa, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa ukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na mastaa basi nitahakikisha kwamba unazipata hapa hapa on time. Sasa kama kawaida tunafahamu kile ambacho kimeweza kutokea recently kwa upande wa Diamond Platnumz kuonekana akiwa anafanyiwa check up na daktari akiwa hospitalini. Of course ni moja ya picha ambayo wengi wakawa wanajiuliza ameenda kupima nini, anaumwa nini Diamond Platnumz, wakati tumeona Insta kule siku kadhaa zilizopita ama muda mchache uliopita alikuwa amechangamka na vitu kama hivyo. Sasa kama utakuwa unakumbuka vizuri, acha nikurudishe way back kwenye moja ya tukio ambalo tulishagi kuliona. Mnakumbuka vizuri, ilikuwa ni kama mwaka jana kama sio mwaka juzi, kwenye tukio lililomuonyesha Diamond Platnumz alikuwa anatembea kama anachechemea, na ilikuwa ni wakati ambao Diamond alikuwa anatoka USA, ambapo tetesi za watu wengi na kila mmoja alichokuwa anazungumza ni kwamba mwamba anatoka kwa P Diddy. Hilo ndio lilikuwa swala pekee ambalo watu walikuwa wanaamini kabisa hivyo, na ukiangalia mtembeo wake ni kama vile alikuwa anachechemea, ikimaanisha kwamba alikuwa na maumivu kwenye mguu wake, kitu ambacho ni mguu huu huu ambao ameenda hospitali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaangalia kuna nini hasa ambacho kimeweza kutokea. Lakini kwa inavyosemekana ni kwamba jamaa akapata mshtuko ambao umempelekea akapata wasiwasi kwamba isije kaenda kutokea noma kwenye show yake kabla hajaweza kufanya check up na akajua kwamba nini hasa ambacho kinausumbua mguu wake. Lakini kiufupi mguu unamuuma, lakini pia anasema kwamba umemfanya atembee vizuri, na hii sio mara ya kwanza, ni hata kipindi kile pale wakati anatembea kwa kuchechemea, inasemekana kwamba sababu kubwa ilikuwa ni mguu huu huu, kwamba kuna wakati sometimes huwa inatokea misuli na kaza, lakini kuna wakati mwingine anajikuta mguu unakufa ganzi, haelewi. Na watu wengine wamekuwa wakihoji pia, mbona miguu yake kama membamba kuzidi hivi, kuna nini, mbona miguu tofauti na parts nyingine za mwili na vitu kama hivyo. Lakini kwa stori zilizopo ni hivyo kwamba jamaa ameenda kufanya check up ya mguu wake kuona nini hasa ambacho kinasumbua, baada ya kuweza kuja kuonesha dalili za kusumbua kwa mara nyingine tena, ukiachana na ile mara ya kwanza kati kipindi kile tunaona kwenye kale ka video clip kalikokuwa kana trend kakimuonyesha jamaa akiwa anatoka USA, ambapo wengi walisema kwamba alikuwa ametoka kwa P Diddy, so alifanywa kitu kibaya na vitu kama hivyo hapo hivi. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki? Pengine inaweza ikawa ni njia ambayo imeweza kawa imeprove wrong kwa wale ambao walikuwa wanafikiria tofauti, kumbe jamaa alikuwa anasumbuliwa na mguu, na mpaka leo hiki ambacho kimeweza kuonekana ni proof tosha kwamba anauma mguu. Sasa comment yako ni ipi kuhusiana na hiki? Tuambie hapa chini ya hii video, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.